Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana Abdullah Mohamed Saidi kutoka chama cha NRA, umeteuliwa na Tume ya Uchaguzi kuja kugombea nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hawa ndio wapiga kura. Kwa hiyo utapata fursa ya kujieleza dakika 3, maelezo yako na kuomba kura. Lakini tumekubaliana humu ndani utaweza kuulizwa maswali matatu kama yapo. Lakini kabla hujaanza, naomba mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Tulia, nikuombe tu ili na wengine waridhike. Naomba tu kwamba wanapojieleza hawa wote ukae nje, lakini baada ya maelezo utarudi ndani. Utakapoitwa nafasi yako utaingia. Haya wajumbe, tusikilize kidogo. Kama kuna mheshimiwa yeyote anataka kuuliza swali. Swali.
Agnesi. Agnesi.
Haya Mheshimiwa Agnes, nimekuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa umahiri wako wa kuendesha kikao hiki. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa mgombea, kwa kweli yuko vizuri, anajitosheleza, anajiweza. Sasa mimi kwa maelezo ya Mheshimiwa mgombea nimemsikia akisema kwamba nguvu za au power ya kuliongoza bunge hili amepewa na mke wake na sio chama chake. Sasa mimi ningependa kumuuliza swali. Naomba nirudie kidogo Mheshimiwa mgombea.
Umeeleweka, umeeleweka.
Tuelezea kwamba uwezo anaujua mke wako na nguvu anazijua mke wako, na ndiyo maana akakupa nguvu ya kuja kugombea hii nafasi ya uspika. Sasa swali langu, je, na sisi kama wabunge, maana mtuko wabunge wanawake na wanaume usisahau, sasa hatujui kwanza ni nguvu gani hizo, lakini pili, utatuwezeshaje au na uwezeshaji huo ni wa aina gani? Ni huo huo ambao mke wako anaujua? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Ingawa si swali kamili, lakini ukipenda unaweza kujibu.
Asante sana dada yangu Mheshimiwa Agnes kwa swali lako hilo. Najua ninasema kwamba mke wangu ndio ameniwezesha. Kule kwenye chama tulipambana, lakini viongozi na wengine wakaona kwamba mimi naweza kuja kuchukua kiti hicho cha spika bila mashaka yoyote. Lakini kule nyumbani tunasema hata kwa Kiswahili kwamba mwanamume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke. Ambacho waheshimiwa nilitaka kila mmoja akipate, ninavyo, lakini logistic haikukaa vizuri. Mngepata kunielewa miongoni mwa kazi nilizofanya za kitaifa za kijamii na hata za kimataifa katika kusimamia. Yeye anafahamu kwa sababu niko naye kwa zaidi ya miaka 20.
Haya, Mheshimiwa Esther Bulaya.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali kwa mgombea. Mheshimiwa mgombea, bunge letu linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na desturi mbalimbali. Ningependa kwanza najua wagombea wote mtakuwa mmezisoma kanuni za bunge. Naomba unitajie kanuni tatu muhimu ambazo wabunge wamekuwa wakizitumia mara kwa mara.
Mheshimiwa, jina lako?
Hebu rudia kidogo, rudia. Rudia.
Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na mila na desturi na taratibu ya mabunge mbalimbali. Sasa najua wewe unagombea kiti cha uspika, na kwa sababu bunge letu linaendeshwa kwa kanuni, naamini utakuwa umepitia kanuni za bunge. Ningeomba unitajie kanuni tatu ambazo ni maarufu kwenye jumba hili wa bunge huwa tunatumia mara kwa mara. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Bulaya kwa swali lako hilo ambalo ndani yake hasa ni swali la utendaji na utekelezaji, jinsi gani unasimamia kanuni za bunge. Lakini pia nataka nikutajie, lakini pia nikukumbushe kwamba si bunge linaongozwa kwa kanuni na taratibu tu, lakini pia kuna katiba ndio inayoanza. Mimi kwa ujumla ni kwamba mambo haya yalikuwa ghafla na nilikuwa niko mikoani.
Haya, tusikilizane, tusikilizane.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Bulaya dadangu, nilikuwa nafanya kazi kule Newala kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa korosho.
Malizia maelezo.
Kwa hiyo hawa viongozi wangu wao wenyewe, mimi nilikuja nikaandika barua nikawapelekea, na kwa kweli nimetoka huko, nimefika Dodoma jana tu hapa.
Semea kwenye microphone.
Kwa hivyo Mheshimiwa, nafikiria utaelewa kwamba swala la kusoma kanuni hilo ni jambo la mara moja, tunawezekana kwa muda mchache, na kuhakikishia nina kichwa.
Haya, asante sana. Nafikiri hakuna swali nyingine. Hakuna swali jingine. Kwa hiyo Bwana Abdullah Mohamed Saidi, tunakuruhusu.
Asanteni.
Asante.